Ama makabichi, na saa hizi nimeona watu wanaongeza juu yake ati Jeremiah Kuloba makuku, sababu nimeanza kujihusisha pia na mambo ya kuku. Leo nimefurahi kwa sababu ndoto ya watu wa township inaendelea ikitimia moja kwa moja. Township ni wodi ngumu, ingawaje township ni wodi ndogo. Watu wote ambao watatoka reserve watakuja hapa town kutafuta kazi na kazi hakuna. Kwa hivyo wazo langu kubwa ambalo lilinisukuma nilete huu mradi wa kuku ni ajira na mapato. Tunataka vijana wajiajiri, wamama wajiajiri, wazee wawe na discipline ya kurudi kwa boma kuangalia kuku zao kama zimerudi kwa nyumba, badala ya kurudi saa 3 watarudi mapema waangalie maboma yao. Township ilikuwa imelala. Kuna mwingine juzi alikuwa amesema township, mnajua kitu inaitwa reja wakati unalima. Reja ile ni kugwaruza gwaruza tu. Nakubali inaweza kuwa tulilima reja, lakini reja hulimwa kwenye shamba ambalo halijawahi limwa. Sisi tunaita kwa Kibukusu lirome. For 15 years tunataka tuhusishe watu for the first time this regime. We are 2.5 years old in office. Tunataka tuwahusishe after this program. Let's sit together as brothers. Tusianze kulaumiana kama mwingine alianza kulaumu juzi. I'm only 2 years old in office. Yeye alikuwa huko for 15 years. Anasema mimi sijafanya kazi. Hata mwenye macho anaona tu kuwa nimefanya kazi. Huu mradi juzi sisi tulikuwa tunapeana basari kwa watoto. Sasa national government inasema sisi MCAs Kenya mzima tusipeane basari. Tuna watoto ambao ofisi yetu ya ward ilikuwa inalipia shilingi 10,000, 15,000 day scholars. Wengine tumekuwa tunalipa 42,000. Hakuna basari, hakuna scholarship. Tutaenda wapi? This is a program yenye mtu ataanza na yai moja, mayai 10. Ukipata pesa zako usiharibu, nenda mpeleka. Tutakuwa na egg manager ambaye atajua mayai ni mazuri, akuwekee kwa incubator, iague, uende uweke kuku zako wa vaccinate. Tutakuwa na daktari atakuwa anatembelea hizi incubators zote, na members wa incubators watakuwa tunajua wako hapo. Aliyeanza na kuku 10 mwaka kwenda kuisha, tunataka awe na kuku 500. Atoe kuku 50, ambapo Disemba kuku inauzwa 1,000 na kitu, si ndivyo? Atoe kuku 50 alipe na abakize kuku 450 waendelee kuzaana, apelekee mtoto shuleni. Sisi sasa tumetoka ile enzi ya kwenda kuombaomba kusema tusaidie mtoto aende shuleni. I think mimi saa hizi nataka ukiniita, tuko pamoja?
Yes.
Unaniambia mheshimiwa, tusaidie na mayai 100 tuweke incubator itoe vifaranga. Lakini usije kwangu ukasema mheshimiwa, nisaidie shilingi 100, shilingi 200, shilingi 50. We want to empower our people. Naysayers tukatae. Let's unite. Unajua mtu mwingine anaweza anzisha siasa ndogo ndogo eti sijafanya kazi, kukuderail, kukutoa kwenye ile line yenye ulikuwa kufanyia watu uanze kugombana na yeye. We tell you we are not going to quarrel with you. Kama ni koti ulioacha huko, sisi tutakuchukulia na mahali ulikuwa unakaa. Ndio maana mimi ninakaa hapo assembly, mimi ninakaa mahali hapo. Tuma nikuletee koti kama uliacha huko. Lakini hapa watu wameamka, township watu wanataka maendeleo, si ndio hivyo?
Yes.
This is a project of its own.
Hakuna wodi ingine imeweka mradi kama huu. Hata saizi ma MCA wananiuliza, "Makabeji, hii pesa ulifanyaje ndio ukaweka hii?" Nikasema nilifanya public participation. Nikaona town siwezi weka ng'ombe, town siwezi weka mbuzi. Mbuzi hatuna malisho. Tukifungua mbuzi aingie street kidogo penye nyasi iko, wanawashika. Are we together? Yes. Hata wale watu ambao wanakaa kwenye landi wana uwezo wa kujenga vijumba vya mambao na viwe na ghorofa, waweke kuku. Sisi tunataka kutoa mzigo, usiwe mzigo kwa jirani yako, usiwe mzigo kwa pasta kanisani. Ukienda kanisani umeenda na sadaka, utakuwa umeuza kuku na zingine zimebakia. So all in all, mimi nawaomba watu wa township, let's work together. Maoni mazuri myachukue, maoni mabaya waongee, wanyamaze usiku wala walale. Hatutarudi nyuma Misri penye tulikuwa. This is another era. Si niliwaambia mimi ni ya senior Gen Z?
Yes.
Hey, na najua mahitaji ya Gen Z. That's why I have incorporated them there. Mimi sio mzee. Vile mnaniona mimi ni mzee? Hata mawazo yangu jinsi nimeleta hii project, hii ni mawazo ya mtu mzee? I'm just a young man above 20 hapo. Mimi ni senior Gen Z. Kwa hivyo work together with me. Na huwa mimi nitasikiliza. Nitasikiliza yale mtaniambia. You are my employers. First employers ni nyinyi. Ni nyinyi. Sasa mimi nilikuwa nasema kwamba hakuna hata sisi hata hiyo bursary yenye walikuwa wamekataa ya shilingi milioni 5, milioni 4, wabakie nayo. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kutafuta hizo pesa na hakuna mwanafunzi atakwama nyumbani. Na ikiwa umeshindwa na mayai, nitafute useme, "Mheshimiwa, mimi ni mama sijiwezi, nisaidie mayai, unisaidie vaccination, twende mbele watoto wetu waso." Kiongozi mbaya hataki watu wake wasome, hataki kuempower watu wake watoto wasome, wawe na rights zao za kujua kuwa hii ni haki yao. Kiongozi mbaya hataki watu wawe na mali. Kuku ni mali. Kiongozi mbaya hatakubali muwe na mali. Tumepita hiyo uongozi iliyopita ambayo ilikuwa ni ya kwenda kuombwa shilingi 50, shilingi 100. Market. Kuna wale watawacha kuku wawe wakubwa wazae mayai. Kuna wale watawacha kuku wawe wakubwa wapeleke slaughterhouse huko Chwele. So ni value chain. We unaweza uzia watu wa incubator nyingine tena uwauzie tena vifaranga. Let's work together. Hey, nitaongea mengi, I'll give you maybe mtapata nikiwa na nafasi chombo chochote cha habari, kama ni televisheni, mtaniita mnipe muda kama lisali 1 ama masaa 2, nielezee watu wangu wa township mahali walikuwa wamepotea na mahali tumefika na mahali ambapo nataka niwapeleke ikifika 2027. We can't remain the same. Hata mtoto huzaliwa akakua for 15 years, kama watu hawa wa township hawana any project. Watu wa reserve wana ng'ombe. Kwani sisi ni watoto wa Mungu mdogo? Hapana, we are not sons and daughters of a lesser god. Let's impress good ideas. Bad ideas tuachane. Huu mradi hatujagawa kwa ukabila. Huu mradi tumehusisha watu wote, tumehusisha makanisa, tumehusisha regions, tumegawa ile regional balance. Kwa mfano, tuna hata hawa madaktari, ukienda payslip yao wakifungua hivi utasema, "Na wewe unaamkaga ukienda kazi nini?" Ilinyonywa, ikanyonywa, ikanyonywa. Tukasema hawa askari, mandugu zetu hapa wanaotupa usalama, tumewawekea incubator hapa ACK. Ukipata pesa yako unachukua, tutakuwa na incubator manager hapo, peleka ACK, wacha huko kuku zako, mayai yako lipia, watakupigia simu wakwambie njoo uchukue vifaranga. Hapa hospital quarters nurses, hapo chini nyuma ya Members Club tuna incubator. Ndio mjue vile zimegawiwa, sababu utatoka hapa useme, "Mi nakaa wapi na ingine iko wapi?" Mandizini hapa tuko na Apostolic Church, hapo katikati iko incubator.
Mufutu Joy Center iko incubator. Huku upande ya Old Rex, Old Rex Full Gospel Churches of Kenya kuna incubator.
Full Gospel.
Six Estate kuna incubator.
Salvation Army iko.
Salvation Army hapa iko. Chepkube sokoni, wa mama wale akiuza shilingi yake 30 anunue yai moja atapeleka kwa incubator. Kuna incubator hapo sokoni. Soko kubwa ilikuwa, lakini sasa tukashindwa tunaweka wapi? Soko imebomolewa. Tukasema wale wataenda sehemu zingine, lakini soko ikimalizika tutachukua room moja tuwekee watu hapa wawe wakizalisha vifaranga. Kiwanja ndege hapa karibu na Miracle Church hapa uwanja ndege kwa boma ya mzee Kisaka kuna incubator hapa hapa kwa Malilo hapa line kama kwa Macheusi tuna incubator. Sinoko Primary kuna incubator.
Nyuma ya stadium Kandu.
Nyuma ya stadium kuna incubator. Nyuma ya msikiti hapa kwa msikiti kuna incubator. Hapa Pinnacle kuna incubator. Pombo Tano kuna incubator. Kuna nyingine moja ninasahau. Hapa kama kwa Kibaba ndani yake umo kwa kijana anaitwa Evans tuna incubator. Sasa tulikuwa tunapima tunasema ukitoka hapo ukienda hapo upate kuna incubator. Kwa hivyo usiseme kwa nini hawajanipatia mimi incubator, mimi kama an individual. Hata tukikupa hii incubator, you can't manage it as an individual. That's why tumesema incubator ukipeleka upeleke na shilingi 10 kila yai. Kwa nini? Management, stima. Stima si ni pesa? Yes, you have to pay for the services. Na hakuna kitu ya bure. Siku hizi hata takataka hii ukisema wakumwagie kwako anakuambia leta pesa. So manage it. This is your own program. Hata nyingine iko Seventh Day Adventist. Mmeelewa? We have catered for everybody. Ukisema wewe ni Mkisii, iko mahali utapata incubator karibu na penye uko. Ukisema wewe ni Mteso, iko. Ukisema wewe ni Mkikuyu, iko. Ukisema wewe ni Mjaluo, iko. Nimegawa kwa ukabila?
Hapana.
We are all Kenyans and we are all taxpayers.
Yes.
Kwa hivyo mzitumie vizuri. Use them very well. After a year tutakuja kuevaluate where did we go wrong. Tunaenda kuleta mradi next budget. Nataka tukae pamoja kama ndugu. Tunaenda kuleta mradi wa kusiaga vyakula vya kuku at a cheaper price, na itakuwa revolving fund, sababu tunaweza sema hivi kesho watuambie hatuna vile wametoa basari, watuambie hakuna hii pesa ya safe, si ndio? Tujipange mapema, tulete tinga ya kusiaga vyakula, tuende tutoe vyakula Uganda, raw materials tulete hapa tusiage, tuuzie. Sio ati ni faida, tunataka iwe ikirevolve ikisaidia hawa wakulima ambao wana incubators wakizalisha vifaranga. Vifaranga wapate chakula, ikifika age fulani ipate chakula. Hatutaenda kutupa pesa zetu nyingi nyingi huko. We want kitu yenye iko subsidized, but you have to pay for it, iwe revolving, ifaulu. So tutaitana pamoja with the time, tukae pamoja as good friends, as brothers, as sisters, mkae mpendekeze tutaiweka wapi na tutafanya namna gani.
Na pia pamoja nasi tuko na askofu mwenzangu ambaye anafanya kazi na Joy Center King of Kings. Ninajua maybe atakapokuwa anapewa mashini yake anaweza kuwa na tamko. Nimekuja na wachungaji na wafanyikazi wale ambao tunafanya nao kazi kwa Full Gospel Churches of Kenya. Kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia serikali katika nchi yetu ya Kenya na pia kutupatia serikali katika kaunti yetu, na pia nikiteremka sana haswa, tunataka pia kushukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia serikali katika ward ambapo tuko na MCA wetu ambaye kwa majina ambaye ya kikazi tumezoea kumuita Makabichi. Mheshimiwa, nataka kuchukua fursa hii kukushukuru wewe sana. Sasa nataka kusema kwa niaba ya Full Gospel Churches of Kenya, hii ndiyo mawazo tuliyekuwa nayo wakati ulipokuja kutuomba kura, ulituzungumzia mawazo haya, ukasema wewe Unataka kufikia moyo wa mwananchi, na leo umethibitisha kwamba ile mwanzo wako hata kama imechukua muda kidogo, lakini leo umeifikia. Na mimi nataka kukushukuru wewe, maana ukweli ni kwamba sisi tunachagua viongozi ambao tunataka waangalie maisha yetu, wainue maisha yetu. Hiyo ndio kusudi ambaye tumechagua nyinyi viongozi. Na leo nataka kukuunga mkono pamoja na uongozi wa gavana, maana ninajua haya yote yanafanyika chini ya uongozi wa gavana, na ninataka kusema asanti sana. Na kama vile mmetueleza, hii mali ndiyo inaenda kwa Full Gospel, lakini inaenda kufaidi community yote ambayo imekaa karibu na Full Gospel Churches of Kenya. Maana lengo la kanisa pamoja na kutayarisha watu kwenda mbinguni, pia kuna ile tunasema holistic, tunaangalia mambo ya rohoni, mambo ya mwilini na mambo ya maisha ya kila siku. Kwa hivyo kama jamii ya kanisa tunataka kuunga maono yako, tunataka kusaidia wananchi katika hiyo ward ya hapo Mandisini, ward yako, kwamba wapate kunufaika, haswa vijana hawa ambao nafikiri umeangalia juzi tatizo ambalo tumekuwa nao wakati wa GNC. Walifanya hivyo kwa sababu hakuna kazi ya kufanya, lakini sasa pamoja na hii mashini kuletwa, tunataka kuenda chini mashinani tufundishe vijana wetu miradi za kufuga kuku ili mawazo yao iwe kazini. Wengine wamesoma hata chuo kikuu na tunawaambia mumesoma ku create jobs. Na unajua jobs ni nyingi, hatusemi white collar peke yake ndio job, hata kufuga kuku na kazi nyingine ni kazi nzuri. Na sasa wewe umeinitiate, umeleta hiyo mawazo chini mashinani. Sisi tunataka kupongeza wewe sana, na unapoenda kwa gavana mwambia gavana wananchi na haswa kanisa la Full Gospel limefurahi sana, na tunaomba hata muweze kupata nafasi ya kutembea kuja na gavana mpaka huko mashinani, mkague hiyo kazi na pia mtupatie mashauri zaidi. Mwanamke akizaa mtoto wa kwanza vizuri, hata tunamzalisha hata mtoto ya pili. Kwa hivyo jiandae kuzaa mtoto wa pili.
Thank you.
Ni ya baraka kwetu, na kama vile mwenzangu ameongea, mimi sina maneno mengi ya kuongea, ila tu ni kumwambia mheshimiwa na uzoee sasa, tutakuwa tukikuita Makabeji kwa sababu hapo ndipo Bwana alikutoa.
Amen.
Na furaha kubwa ni kwamba haujazoea kutupatia samaki, umetufundisha kuvua samaki, na hii ndio njia sasa ya kufanya watu wetu kuanza kukua, kuanza kujiendelesha na kuondokea bei yako. Hiyo mambo hatutaki, tunataka watu wafanye kazi na mikono, na hii ni kazi ambaye inaweza kufaidi watu wengi sana. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wale wote ambaye wamehusika, Mungu awabariki na
Mama.
Kwa majina naitwa Hawa Mohamed Ojo nikitoka Township. Tumefurahi sana sana sana, especially my group, because hii mashini inaenda kutuletea na kutufundisha jinsi ya sisi wenyewe kutafuta mapato.
Yes.
Tumeshukuru sana wale ambao walihusika na kutuletea mradi kama huu. Sisi tumechoshwa na hii mambo ya kupewa shilingi 50 50. Heri mtu atufundishe jinsi ya kuvua samaki kuliko ati anatuletea kidogo kidogo. Hiyo pesa unakula unamaliza. Kwanza sisi Waislamu wanaua wanatusema kwamba sisi tumezoea mchele na shilingi 20 20 na 50.
Mchele.
This time sisi pia tumechanuka na hiyo tumesema tawe kwalobile mara kwasimire kwasimire kabisa sikira fwezi kuluku baba tajiri.
Tawe.
Hii mashini ni mashini ya nguvu, tena haijatolewa hapa karibu, ni mashini imetolewa ng'ambo, na sisi tumefurahia na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza ili waweze kutuletea miradi ingine ya kusaidia wananchi.
Imported.
Mimi ni mkazi wa township na mimi bado ndo nasimamia vijana upande wa ukulima.
Sauti bwana.
Kitu ya kwanza ningependa kushukuru mheshimiwa kwa sababu ni maajabu. Kwa miaka ambayo nimekaa hapa township since devolution ikuje hatujaiona maajabu kama haya. Nashukuru sana kwa sababu vijana wengi tumekuwa tunahangaika huku na huku, mara tunakuja kusumbua kwa ofisi, lakini finally at least matunda imeonekana. Ningependa tu vijana ambao tumekuwa tunasumbua mheshimiwa, saa hizi umetupea mapato mkononi ambayo ni itakaa miaka na miaka tukishikana. Tafadhali vijana penye mko mkuje tuungane kwa pamoja, Kwa sababu mheshimiwa ametupea mashine ambayo waheshimiwa wamekuwa wamekaa kwa viti hatujaiona wakifanya mambo kama hayo. Tafadhali mkuje tuungane, tuwagulishe kuku ili tuweze kuendelea mbele, tusiwe na uchangamoto tena. Nashukuru sana mheshimiwa, ukaweze kuwa na hiyo bidii na Mungu akupe nguvu. 2027 tena tusimame na wewe tukurudisha hapo utende makuu zaidi.
Thank you.
Tunazunguka huku na huku bado wanahangaika, ambao bado hawajapata, hawajajua kuna mradi imetokea na tumepewa mashine. Na waomba tafadhali mkuje tutembee pamoja kama group, tufanyie pamoja, ambapo msiendelee kuhangaika kwa ofisi, mkihangaika kuomba shilingi 50, mkidanganywa shilingi 100. Tafadhali kujeni pamoja, vijana kama mimi, tushikane, najua tutasonga mbele na kila kitu kitakuwa sawa chini ya ulinzi wa baba yetu hapa Jeremiah Makabisi.
Kushukuru MCA wetu Jeremiah na gavana wetu na serikali yote ya kaunti kwa sababu ya kitendo hiki. Kitatusaidia sana hasa kwa vijana wetu ambao wamepotelea kwa madawa. Wakati mwingine tunataka wakuje kwa kanisa lakini hatuna kazi ya kuwapa. Nafikiri hili jambo litatusaidia sana. Tukiwaleta tutawaonyesha jinsi ya kupata pesa, na naamini ya kwamba kijiji cha Madisini kinaenda kubadilika na kitakuwa na watu wazuri. So tunashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Nashukuru mheshimiwa, sitasema mengi ni sababu wakuu wote wamemaliza kila kitu. Yangu ni kushukuru tu, twende kwa walemavu pia sisi tung'ang'ane, tuache kazi ya kuomba kwa street, tujiendeleze kivyetu, kwa sababu disability is not inability tu, kwa sababu sahii dunia sahii pahali imefika, si lazima walemavu washinde wakiomba, ni lazima ujitoe tu na ujitume.
Company inaitwa Bungoma Road Services Limited. Tunafanya kazi ya construction, every other na nini mambo ya supplies. So tulikuwa tumekuwa tasked na county government through the MCA kwamba tuwaletee incubators, na hizi ndio incubators tumewaletea, and they are high quality incubators, they are imported, sio locally made, and we hope and pray that it will uplift the livelihoods of our people so that in the near future at least kila mtu akuwe na kitu anaweza weka kwa tumbo. Kama unatoka kwenda shuleni, watoto waweze kwenda shule kwa sababu ya hii, because iko na hatching capacity ya 520 to 28 actually. So we are looking at one hatching maybe at least minimum ya 480 to 500. So ukiangalia, ukipiga hesabu kama day old chicks saa hizi moja ni shilingi 100. So ukiangalia 500 times 100, so mbona umepata nini school fees ya kupeleka mtoto shuleni. So we thank the MCA for thinking outside the box and knowing ya kwamba watu wake wanakaa vizuri.